Mwanzo mlango wa 50 mstari wa 24 hadi mstari wa 26. Yusufu akawaambia nduguze, mimi ninakufa, lakini Mungu atawajia ninyi, bila shaka atawapandisha toka nchi hii mpaka nchi aliyowaapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Yusufu akawaapisha wana wa Israeli akasema, bila shaka Mungu atawajia ninyi, nanyi mtaipandisha huko mifupa yangu. Basi Yusufu akafa mwenye miaka 110, wakampaka dawa wakamtia katika sanduku huko Misri. Yusufu aliuzwa Misri na ndugu zake kwa sababu ya jinsi walivyomchukia. Lakini baada ya kuuzwa huko, Yusufu alitumika sana kuhifadhi chakula, na wakati nchi yote na dunia yote ilikuwa na kiangazi sana, Yusufu aliokoa nchi ya Misri na akaokoa nchi jirani, na hata watu wao waliokuwa Kanaani wakati huo walienda Misri kununua chakula, na hivyo ndivyo walivyojipata wamehamia huko na wakawa wengi sana. Yusufu huyu ambao walikuwa wanamchukia alifanyika msaada wao baadaye, na kwa sababu hawakuwa na mwingine sasa wa kumtegemea isipokuwa Yusufu, Yusufu sasa anafika miaka yake 110 na anajua kwamba anakufa, na anawaambia kwamba mimi nakufa, lakini Mungu wa mbinguni atawajieni nyinyi na kuwatoa katika nchi hii na kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Jamani, hakuna kitu kigumu kama kuachwa na mtu ambaye unampenda na kufiwa na mtu ambaye moyo wako unampenda sana, mtu mliyezaliwa naye. Atakuita na kukuambia kwamba yeye anaenda. Lakini kitu kizuri na Yusufu ni kwamba hata kama ndiye alikuwa tegemeo la watu wa Israeli, yeye aliwaambia kwamba mimi nakufa, lakini Mungu wangu, Mungu wa mbinguni atawajieni ninyi. Jamani, Mungu hatakuacha. Mungu ako pamoja nawe. Haijalishi unapitia mambo gani, haijalishi umezama katika shida gani, Mungu wa mbinguni hakuachi. Mungu atakujia, na wakati wa Mungu ukifika, bila shaka Mungu atakujia na kukutoa katika nchi ya utumwa na kukutoa katika hali ngumu na kukupeleka katika ahadi zake katika jina la Yesu. Neno hili linanitia moyo sana ya kwamba mimi ninakufa, mimi ni mtu, wewe ni mtu, sisi ni watu, tuwaweza kukufa, lakini Mungu wa mbinguni, hata baada ya sisi kukuacha, hata baada ya msaada wa watu kufika mwisho, Mungu wa mbinguni atakujia wewe ndugu na dada yangu, na atakutoa katika hali ya uchungu, na atakutoa katika hali ya utumwa, na atakupandisha juu mahali pazuri, na atakanyangisha miguu yako mahali pazuri imara, katika jina la Yesu hautaaibika. Bwana asifiwe sana. Yusufu pia akawaambia mifupa yake waibebe waende wakaizike katika nchi hiyo. Basi mwili wake baada ya kupakwa dawa ukawekwa kwenye sanduku na ukahifadhiwa vizuri, kwa sababu hata yeye, hata kama alikuwa anajua atakufa, alijua kwamba mwili wake hautabaki katika hali ya utumwa. Miili yetu, hata mifupa yetu haitazikwa mahali tulikuwa tunatesekea. Hatutazikwa kama mbwa, hatutapotelea njiani, bali hata mifupa yetu itaheshimiwa, kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu, wateule wa Mungu. Mungu hawezi kutusahau. Yusufu akawaambia ndugu zake, mimi ninakufa, lakini Mungu atawajia. Watu wote wa Israeli wawe na nguvu mbele za Bwana, kwa kujua kwamba hata ingawa Yusufu waliomtegemea, hata ingawa nyota hiyo ilikuwa inadidimia, lakini Mungu aliye nyota kamili, aliye mwangaza kamili siku zote, Mungu hawaachi watu wake. Haijalishi atakuja lini, lakini ahadi za Bwana ni kweli. Ni lazima neno lolote Mungu alilonena litimize makusudio ya Mungu katika jina la Yesu Kristo.